Tukasema Katavi Special Talent Search ni kwa sababu tumeamua tuzunguke mkoa mzima wa Katavi. Na tunauzunguka kwa mfumo gani? Kwa kila wilaya tutaenda maeneo mawili. Tanganyika tulienda Mpanda Ndogo na Kasekese, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu na location jinsi ilivyokaa tukatumia sehemu moja ambayo ni Kasekese.
Ndio ilikuwa Kasekese. Mm. Mm.
Kwa Mpanda tukasema tutatumia Magula, lakini pia tutatumia hapa mjini.
Mm.
Baadaye tukaona location ilivyokaa nimekaa kwa ugumu, kwa hiyo tukaongeza na Nsimbo.
Mm. Mm.
Mpaka sasa hivi tumeshafanya kwa wilaya Tanganyika na hapa Mpanda.
Mm.
Sasa tunaenda tukaliguse pia eneo la Mlele, ambapo tukitoka kule Mlele tutakuja kumaliza na Mpanda.
Mm. Mm.
Mlele tunaanzia Inyonga.
Mm.
Inyonga ilikuwa tuanze wiki iliyopita siku ya tarehe 8, si ndio?
Naam, naam.
Ndio.
Kwa nini sasa naenda kwenye swali lenu la kwa nini hatukwenda tarehe 8?
Mm.
Kwenye timu yetu ya ambayo tunafanya haya mashindano tulipata changamoto. Na kuna changamoto zile za sisi wenyewe za ndani, na kuna changamoto zile ambazo tunasema zinakuja natural, sijui tunasemaje, za asili, haziepukiki, yani ambazo hazitokani na sisi wenyewe.
Mm. Mm. Changamoto ambazo sio yani hazipokeki. Yes. Mm.
Mmoja pia wa waandaaji wa haya mashindano ambaye ni memba pia, kiongozi wa upande wa mipango, ambaye yeye ndo anashikilia kama katibu, ambaye ndio mratibu wa kila kitu, alipatwa na msiba.
Mm. Mm. Mm.
Tulifiwa na anko wetu, kwa maana ya kwamba katibu wetu alifiwa na mtoto wake.
Mm.
Kwa hiyo tusingeweza kuendelea na mashindano wakati tuna msiba.
Tuna msiba ya.
Kwa hiyo ikabidi tupozi kwanza, tumalizane na hili swala la msiba, tumstiri mwanetu, alafu tuendelee.
Mm. Endelee.
Kwa hiyo tukapozi Jumamosi hatujaenda, na tunataraji Jumamosi hii hapa ambayo itakuwa ni tarehe 15.
Naam.
15 ndio.
Tarehe 15 tutakuwepo pale Inyonga, alafu Jumamosi inayofuatia tutatoa ratiba. Ni haipingiki kwamba itakuwa ni maji moto, lakini tuombe Mungu itakuwa Jumamosi inayofuatia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunamalizana na Mlele alafu tunarudi. Sasa maji huku Inyonga tunaenda kufanya nini? Inyonga bwana, tunaenda kwenye haya ya mashindano, na tukiwa tunaenda huko Inyonga kuna vitu viwili ambavyo naomba nivitilie msumari.
Naam. Mm.
Inawezekana watu wakawa wanaona hivi vitu kama vinaenda na vinafanikiwa, lakini kuna watu nyuma ambao wanafanya hivi vifanikiwe.
Mm. Naam.
NSSF wametupa nguvu kwa maana kwamba wametuwezesha sisi kufika. Kuna gharama ambazo tunazotakiwa kuzitumia kusafiri, watu wakiwepo kule wale, lakini kuna kuandaa mazingira mapema.
Mm. Mm.
NSSF wakatushika mkono. Lakini sasa hivi ninavyozungumza kuna wadau wengine ambao pia wanaona vijana tunapambana kwa ajili ya vijana wenzetu, na wao wakasema wanatia nguvu hapo. Milango iko wazi. Kwa Masawe Hardware ni moja pia ya watu ambao wakatuinua, tumezama kwenye dimbwi, wakatushika mkono, wakatuchomoa kwenye dimbwi kwamba bwana, vijana wenzangu, nendeni mkaangalie hawa vijana wengine huko na wao wazione fursa.
Mm. Mm.
Kwa Masawe Hardware and Electronics ambao wao wanapatikana pale kanisa la FPCT kwenye uzio pale.
Mm.
Wanauza simenti, bati, nondo, na vifaa vyote vya ujenzi vinapatikana pale.
Mm.
Kubwa zaidi wanakuambia kwamba wanauza hadi yale matenki. Kama unajenga ina maana hauna kisima au una bomba, maji ni ya mgao, unaweza kununua pale tenki pale, anakuambia bei yake kama bure, lita kuanzia 5,000 mpaka na madakika.
Eh. Mm. Bana.
Sasa hivi maji yalivyo ya mgao.
Asante sana. Asante sana.
Eh.
Sasa hivi maji yalivyo ya mgao, tutachanga na ndugu yangu.
Asante sana.
Hilo linatutosha sana.
Moja kuanzia lita 5,000, 2,500, 1,500 mpaka lita 500.
Mm. Mm.
Bei yake?
Bei yake Kitonga.
Ni
Lakini pia kuna mwamba mwingine ametushika mkono, anaitwa Makete Electronics.
Mm.
Hawa bwana wenyewe wanapatikana upande ule wa soko kubwa, ukiwa kwa kazi Ulaya ng'ambo ya pili hapa hivi.
Mm. Eh, kuuza masofa wale.
Ukifika pale bango limeandikwa kubwa Makete Electronics.
Mm.
Huyu bwana yeye 99.9% anafanya kazi na watu wa vijijini.
Mm. Mm.
Haijalishi upo kijiji cha umbali gani, anafika mpaka hapo na
Mwamba anafika.
We, aleta mzigo mpaka nyumbani?
ana mafundi mpaka nyumbani.
Kayenze anafika yule.
Anafika Kaenzi juzi kati,
Tunakwenda maji moto mamba kule, mimi na kiwanja atafika yule.
nakwambia anafika.
Mm.
Mashindano haya licha ya kwamba yanahitaji wadau, ila yanakuhitaji hata wewe pia ambaye unanisikiliza sasa hivi.
Mm.
Unaweza kushika mkono kwa namna yoyote.
Mm.
Kuna Kuna wale vijana ambao kule wanashiriki, tunatakiwa tuwaone kwenye uniform.
Eh, ndio.
Naam, naam.
Kwa hiyo unaweza ukawa wewe una duka lako la nguo kama Mpanda Kariakoo pale, akatoa plain t-shirt
Mwamba akavalisha.
Mm.
afu zikachapishwa na wao wakajiona wapo katika muonekano. Yaani tunaanza kumtengeneza huyu kijana tunayemtafuta kuanzia kwenye muonekano.
Mm.
Sasa hapo hapo umewazungumzia wadau tayari ambao wameshajitokeza na wamekubali kuungana na STS. Vipi yule sasa hivi anakusikiliza muda huu, anatamani na yeye kusema na mimi naunga hizi juhudi zilizo bora kabisa?
Okay. Sawa. Kwa wale ambao wanahitaji kushirikiana na sisi kwenye mashindano haya ya STS, kipaji hiki cha mwanakatavi huyu ambaye tunaenda kumuibua, unaweza kutupigia kwanza kwenye simu kama unahitaji tukufikie hapo, lakini unaweza pia ukawa na mchango wako ukasema mimi nataka nikafahamu kwa undani zaidi.
Mm.
Unaweza ukafika hata hapa redioni, ukakutana na wahusika, wakakuelekeza ni nini tunakifanya na mwisho wa siku nini kinakwenda kutokea.
Mm. Kwa ajili ya kuja kusapoti.
Kaka, namba za simu ni 07, naomba nitoe za kwangu.
Za kwako mwenyewe.
Mm.
Natoa za kwangu 07 59 28 90 63. Leo nimekuja nimevaa pete.
Mm.
Nimevaa pete. Kwa hiyo ninapokea simu zote lakini ziwe za kazi.
Zile za kazi.
Nimeoa brother.
Sasa Beni.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.